Shekhe, hebu subiri mara moja. Safi, kwema.
Fresh.
Bana, kwanza nawatafuta, tena nawatafuta vibaya mno. Afadhali pia nimewaona. Wewe na Mudisule mnajifanya ni wajanja, kwamba na shekhe wangu katoka msikitini, mkaamua kumwingilia Chobingo, mkaamua kumdhulumu fedha zake.
Sisi na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, shehe, tunamwibia mtu sisi? Shehe, usisahau mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumzania mtu dhambi ni ukimzania mtu ni dhambi kubwa sana. Wewe unatuzania sisi. Hakika dhanna ni dhambi kubwa shehe. Tumemwibia nani sisi?
Katika kitu ambacho nakielewa ni kufanya dhambi kwa makusudi. Kwa ni kitu ambacho siwezi kukifanya. Shekhe wangu anawajua kwa taswira mlizokuwa nazo. Kanifahamisha namna Mudisule alivyo na wewe jinsi ulivyo. Na nawajua mitindo yenu. Mmejifanya nyinyi mmefungua taasisi ambayo mnataka kufutarisha. Kumbe ni yenu mlikuwa mumtie Chobingo kwamba ape fedha mjione kwamba tayari nyinyi mmefika. Ndugu zangu, mmekosea. Na kwenye kukosea kwenye hilo mimi sitalifumbia macho. Kwa sababu hata na sisi tulikuwa tuna mpango maalumu kwa ajili ya kufutarisha. Kwa nyinyi mkajiona kwamba wajanja zaidi, mmemteka akili. Sheikh wangu, hivi nini nyinyi mnategemea labda? Tunatakiwa sote tukae katika njia iliyonyooka, sio njia ambayo Mwenyezi Mungu na watu amewakasirikia. Hiyo sehemu hatutakiwi tukae. Basi mnajisahau mpaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mnaamua kudhulumu watu.
Basi tufanye sawa. Acha mimi niwahi kwenda kuswali kwa sababu ni muda wa swala ujue shehe. Kipindi kinanipita.
Sisi kila siku nasema Mwenyezi Mungu anasema ihdina siratal mustaqima, atuongoze katika njia ambayo imenyooka. Lakini sisi tunapita njia ambayo tunaijua sisi wenyewe. Tena muda mwingine tunajisahau ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunakosea. Mudisule sio rafiki ndugu yangu. Siku zote tunasema ibilisi ni shetani, lakini ibilisi ni nafsi. Tukiachana nafsi, Mudisule ni ibilisi mkubwa sana kwenye maisha yako. Bado una wakati mzuri, bado ni kijana ambaye unatakiwa kurudi kwa Mungu wako. Achana masuala ya duniani haya. Ni masuala ambayo hayana faida ndugu yangu. Umri uliokuwa nao kuna watu wanautamani lakini tayari umepotea. Leo hii kama wale maiti wote wangepata fursa ya kuja duniani, basi wallahi thumma wallahi wasingetenda dhambi hata kwa bahati mbaya. Na laiti kama sisi tungekuwa hai, tungefariki na waliofariki wakawa hai, afu wote tukafufuliwa, dunia isingekuwa na madhambi.
Poa bwana, acha mimi niwahi msikitini, kama vipi nitakufanyia kazi swala lako, lakini kwenye hilo swala la nini? Da, shehe unanizania tu. Ila ngoja niende msikitini kwanza. Nikirudi tutatafutana.
Pesa za watu, naongea kiungwana, pesa za watu. Sasa nyinyi jifanyeni kwamba watoto wa mjini mmewahi kuja mwanzo hapa Magogoni. Shekhe, nahisi kama vazi nilolivaa hili nitaliweka pembeni kwa ajili ya kutetea jasho la shekhe wangu.
Lazima nichoke babu. Mimi simekutana na Nadiri hapa.
Nadiri yupi huyo?
Nadiri Vales.
Nadiri Twalibu Kanavaro?
Nimekutana naye bana. Oh, anaweka kelele tena vujo sijui nini. Oh, takuja kufanyeni kitu kibaya sijui nini na nini, maneno kibao kaongea rafiki.
Du.
Babu we. Alafu kitu chengine, kumbe yule jamaa ule Mwarabu sijui ndo nani ule. Kumbe alikuwa mwalimu wake yule Nadir.
Kapiga darasa sana kumbe. Sema oh, nirudishieni hela zake sijui nini, mambo kibao rafiki.
Sasa wewe uliniambiaje wewe? Si umeniambia pesa umerejesha? Muamala sijui umerejeshwa.
Ndio mwenyewe.
Sasa hujamwambia?
Nisahau. Sikia.
Basi poa.
Wewe
Baadaye tutakutana tutaongea. Mimi ndo zangu hapo mwanangu.
umefunga?
Mambo vipi?
Afadhali nimekuona. Kwanza shekhe wangu, mimi nashukuru kwa sababu tumeonana. Lakini nikukumbushe swala moja. Mwenyezi Mungu anasema laisa shadidu bisurat inna shadidu yamliku nafsahu inda al'adhab. Ndugu yangu, wewe sio mbabe, kwa sababu kama ni mbabe ungeweza kumiliki nafsi yako pale unapokasirika. Lakini wewe umekuwa ni mtu ambaye usojua zuri usiojua baya. Kila mtu unataka kuogope wewe hapa mtaani. Unasifika, unatajika. Lete ingelikuwa kusifika kwako ingekuwa unasifika kwa mema ndugu yangu. Sijui hata majirani wangekuweka katika fungu gani. Lakini kila mtu anayekuzungumzia wewe anakuzungumza kwa ubaya. Mudi leo kafanya hiki, Mudi leo kafanya hiki. Bro, hebu jiulize, kwa nini umeletwa duniani? Mungu alikuwa na makusudio gani kukuumba wewe? Alikosea? Hakuwa sahihi kukutengeza kwa umbo lilokuwa bora? Leo hii unakuja duniani, unatumia mwili wako, unatumia akili zako, unaibia watu. Who are you bro? We nani? Kwamba kila mtu hapa mtaani awe anakuogopa ogopa. Kuna wakati lazima ujitambue Mudi. Mimi binafsi nahitaji tu nikwambie ukweli. Kwa nini nilikuwa nakutafuta? Nahitaji fedha mlizochukua kwa shekhe wangu muzirudishe. Kila mtu anatafuta kwa jasho lake, kila mtu atachuma kile alichokipanda. Sasa ili tusionane wabaya, ili tusifikishane mbali, Mudi, na kuheshimu, umefanya matukio mengi, sijawahi kuwatafuta, sijawahi kukutafuta, lakini kwenye hili shekhe wangu nimeshindwa kuvumilia. Nahitaji mulichokichukua kwa shekhe wangu kirudi.
Nade, kwanza kitu kimoja. Mimi kwanza naomba unisamehe mshikaji wangu. Na kweli tumekosea, hizo pesa sisi tulichukua na tuliteleza kibinadamu. Binadamu tumeumbwa kujisahau, tulijisahau kidogo tukafanya jambo la uzushi la kibidaa, lakini pesa mwamala ulirejeshewa. Kwa hiyo pesa tayari kasharejeshewa.
Unajua Mudi, una jina zuri, Muhammad, jina ambalo kipenzi cha Allah, bado kidogo tu mfanane Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Yani, lakini matendo unayofanya ni tofauti. Chengine mtu akikuangalia unaonekana ni mpole, mkarimu, yani umepewa maneno fulani yenye hekima kiasi kwamba mtu akikusikiliza ni rahisi sana kukufata, ni rahisi sana kukuamini. Sasa najenga picha, laiti ingelikuwa maneno hayo unayatumia kwa ajili ya kuwakumbusha Waislamu ambao wamejisahau, kwa sababu Allah anasema fadhakir inna dhikra tanfaul mu'minin, kumbusha, hakika ya ukumbusho utawafaa kila mwenye kuamini. Leo hii kila mtu angekuwa anajivunia Lakini jina lako na matendo yako ni vitu viwili tofauti. Sasa ndugu yangu, mimi ninachokusihi, cha kwanza, kama kweli pesa umerejesha, basi mimi niseme alhamdulillah, Allah azidi kukuongoa. Lakini kama utakuwa unanidanganya danganya, mimi nitamuuliza shekhe wangu. Naamini kama akiniambia kweli zimerudi, basi itakuwa safi. Lakini kama itakuwa hazijarudi, na hisi tutaonana wabaya. Kwa sababu mwisho wa siku lazima tuonyeshane, we mwanamume na mimi mwanaume. Isiwe tena kila muda tukawa tunakimbiana, mtu fulani amegoa mtu fulani. Hapana, sisi ni binadamu, sisi ni viumbe dhaifu, sisi ni udongo shekhe wangu. Sisi tunakwenda kulala ndani ya mgongo wa ardhi huu ambao leo hii tunaikanyaga. Mwisho wa siku unageuka dongo kama unavyoliona hili. Wewe ni chakula tu cha wadudu. Leo hii unakamata kuku na kula, kesho utaenda kuliwa wewe ukiwa ndani ya mgongo wa ardhi. Utakuwa na zawadi ya kumpelekea Allah? Huna ulichokifanya. Kwa Muhammad, mimi siwezi kukuta Mudi, nitakuta Muhammad. Jaribu kubadilika ndugu yangu. Sekunde moja mwanadamu ambaye anaitumia ndani ya dunia ina thamani, kwa sababu leo hii akikata uhai wake na akawa ni maiti, sekunde moja ataitamani na kwake itakuwa ngumu kurudi katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo shekhe wangu, usijisahau. Huko kuna maisha ya milele shekhe. Huko ukienda umeenda. Subhanallah. Sijui nizungumze nini, lakini tunapokwenda kugumu, tunahadaika tu ya maisha mtaani Mudi. Sio maisha mazuri ya ndugu yangu. Tunapokwenda kuzito, kunaliza, kunaumiza. Shekhe,
Sawa kaka, mimi naomba tunisamee, mimi nitajirekebisha mwanangu.
kama ni hivyo sawa.
Asante mwanangu.
Na kama itakuwa pia umenidanganya, basi mimi shekhe wangu nitaonana naye, alafu nitamuuliza.
Amna wewe muulize, wallahi lazima muulize.
Na nikirudi kwa namna nyingine, basi tunaweza tukavimbiana kidogo kama wanaume.
Hatutofika huko brother.
Basi inshallah.
Ja, simu yako na dakika hapo?
Simu yangu dakika inayo.
Nataka nipige bi mkubwa hapa kwa sababu da. Leo nataka nikafuturu home kule juu Basra.
Na
Niandika sifuri Zantelia zamani 39 97 49.
sawa. Jitahidi kidogo kwa sababu kidogo kulikuwa kuna mtu hapa ndo nataka nikamuone hapa.
Halo mama Cheche. Asalamu alaikum.
Mudi. Sasa kaongea simu gani huko tena mshoroni? Lakini huyu Mudi huyu. Mudi. Ah.
Hivi mnanichukuliaje? Eh? Mnanichukuliaje labda?
Vipi kwani?
Oya. Sio vipi? Najua na nyewe mmewini, sio? Kwamba kila mtu mnamchukulia mjinga mjinga hapa mtaani, sivyo? Kwamba muda huu akifanya Mudi, muda mwingine unafanya wewe. Muda huu ukifanya wewe, muda mwingine wanafanya Mudi.
Oya, mbona mimi sikuelewi bro? Mimi naye tumeachana pale hasa kama mida ya saa 6 tumeongea. Sawa tumemalizana. Lakini sasa hivi naona unakuja kivingine. Oya. Nimechoka Ramadhani, nimefunga ndugu yangu.
Ahmed, sitamani kufanya kitu kibaya nikaharibu somo yangu. Lakini kamwambie mjinga mwenzio, kama mmezoea kuwatisha wajinga hao hao, sio mimi. Kamwambie mjinga mwenzio, nahitaji simu yangu, vinginevyo tutakuja kuonana wabaya. Natoa masaa mawili, 2 hours.
Simu hiyo umechukua saa ngapi babu?
2 hours inatosha mimi kupata simu yangu. Niipate simu yangu kabla watu hawajafuturu, ili mimi nisije nikawafuturu nyinyi.
Hadi vipi?
Yes.
Vipi?
Hebu leta.
Sasa unachukua ya nini hiyo? Unajua nimepata wapi? Unajua nimeitoa wapi? Tambo ile hapo jipya. Tambo ile hapo nataka mteja ile, tumtafute mteja. Alafu sikia sasa. Hii itabidi tuende mnadani pale darajani. Tukifika darajani pale. Ushanifahamu eh? Tukifika darajani. Watu wenyewe wanakuambia wewe njoo, kuna washikaji wanakuwa kama darajani. Njoo ta ta ta. Hiyo sisi hapa tunachukua 200,000 Samsung hiyo. Tunachukua kuanzia 200,000, 300,000. Mtu mpaka 150,000 tunamuuzia hiyo hapa.
Mudi nini rafiki yangu? Mbona unafeli?
Sana feli wapi?
Da. Hebu sikia Mudi rafiki yangu. Wewe angalia. Hii picha. Hii picha si ya Nadiri. Rafiki yangu mtu tupo naye mtaani muda wote, rafiki yangu ndio kumchukulia simu. Sawa, tukio la kwanza tumempiga. Sisi matukio tunatakiwa tuwe kama magician. Kitu tukishakifanya haturudii. Tukio tumempiga mwalimu wake, wanaenda kumfuata na mwanafunzi. Sio kitu kizuri ndugu yangu. Unanifelisha na unafelisha miko ya watu kama sisi wajanja wa town. Hebu angalia rafiki yangu.
Kwa mimi nimefeli hapa.
Ndio mimi kanikuta hapo kati kanikunja vurugu. Ah, sio hivyo babu. Mimi namrudishia simu yake.
Unamrejeshea unataka kunipiga mwanangu?
Babu nakupiga mimi.
Asante sana. Lakini kwenye akili yako tambua hili neno. Popote unapokwenda kuwa nalo. Njiti kibiriti, kibiriti njiti. Njiti moja huweza kuangamiza dunia kwa dakika moja.
Bro, misamiati ya nini? Simu sitari nishakupa.
Hii tabia iwe mwisho kutoka kwangu. Sio kwangu tu, hata na kwa watu wengine. Jifunze kutafuta cha kwako. Jifunze kula kwa jasho lako. Kila mtu ana uchungu na anachokitafuta.
Nadir, usijisahau wewe ni muhuni ambaye uliamua kustaarabika. Wewe nini?
Ahmed, kama ukishindwa kuithamini leo yako, hata kesho yako itakuwa ni ya laana. Pumbavu wewe.